Mtazamaji wa Bongo Connect, hii ni time nyingine tena tuko na Hamisa Mobetto. Bibi Hamisa amefanya baadhi ya kitu ambacho kimeshtua kidogo wananzengwe, kwa sababu kuna vitu walikuwa wanavitegemea lakini havijenda ambavyo walikuwa wanawaza wao. Kwenye microphone mimi naitwa Samba na hii ni Bongo Connect. Bibi Hamisa amefanya moja ya kitu ambacho watu walikuwa wakitegemea. Amefanya moja kati ya interviews na ameongea kitu ambacho watu wengi walikuwa hawakifikirii. Unajua, baada ya bwana Diamond Platnumz kuachana na Tanasha Donna, watu wengi sana walikuwa wanafikiria kwamba bibie Hamisa anaweza kabisa kabisa kurudiana na bwana Chibu Simba the CEO kutoka Wasafi pale Msafi. Lakini kitu ambacho kimetokea ni kwamba si kweli, na amethibitisha kwamba hana mpango na hazani na haiwezekani yeye kurudiana na bwana Chibu. Lakini pia mapenzi yana nguvu sana vile vile, tusisahau, kwa sababu maneno sio kwamba maneno ni vitendo. Sometimes unaweza kuongea lakini pia baadaye mambo yakabadilika, au vipi bana? Kwa sababu sisi tunavyomjua Chibu ni Chibu. Haya mambo yanawezekana bana, japo bwana Diamond hajawa na rekodi bado ya kurudiana na maex zake kwa sasa. Nafikiri moja kati ya maex zake ambayo amewahi kurudiana nao baada ya kugombana naye, baada ya kuachana na baada ya ile kurudiana na Wema Sepetu, hakuna kitu ambacho ameifanya tena kuachana na mtu na kurudiana naye tena. Amekuwa ni mzee wa mbele kwa mbele. And this time kama tunavyojua kwamba atakwenda kupeperusha nchi yetu, nchi jirani kama kawaida yake, ambako tunahisi kwamba Nyarwanda huko nini kuna vitu vitatokea. So Bibi Hamisa amedai kwamba baada ya kuulizwa kwamba ana mpango wowote wa kurudiana na bwana Chibu, amedai kwamba hana huo mpango na hafikirii kwamba anaweza kurudiana na bwana Diamond, kama ambavyo bibi Zari amewahi kusema kwamba hana mpango na hafikirii kama anaweza kurudiana na bwana Diamond Platnumz. By the way, this time Zari the boss lady anamuita Diamond Snake, anamuita Snake ni Snake tu, hata ingekuwaje. Kwa hiyo bwana Diamond ana AK yake mpya anaitwa Snake. Unajua kwa sababu Zari nadhani ameshanyosha mikono tu kwamba huyu bwana ni hatari sana. This time sisi tunaongea na wewe, Diamond ana watoto wanne kwa mama tofauti. I say hatari sana. Afu kwa kipindi kifupi tu. So zile sijui baada ya miaka 20 sijui nini, kipindi kama cha miaka 10 tu mzee baba ana watoto wanne kwa mama tofauti, alafu amewakilisha nchi kwa nchi zetu jirani. Yani sisi paka this time tuna mahusiano mazuri na Uganda, tuna mahusiano mazuri na Kenya. Bwana ana connect tu. Yani hao ni mashemeji zetu tu. So Bibi Hamisa nadhani amesoma upepo. Umeona kama Diamond kwa sasa hivi hawezi kuwa bwana wa peke yako. Yaani mtu yeyote ambaye unakubali kuwa na Chibu, jua tu kwamba Chibu hawezi kuwa bwana wa peke yako. Moja kati ya utani ambao niliuona Instagram juzi juzi, kuna kwa baadhi ya mwanazengwe mmoja alijaribu kuongea kwamba wanawake sisi wa ajabu sana. Pamoja na yote anayofanya Diamond na anazidi kuonekana, lakini kesho tu anatutambulisha shemeji mpya, afu yeye huyo mwanamke anajiona kama yeye ndo ana bahati fulani hivi, yani hata achika. Tabia ya Diamond, moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa ni dalili ya yeye kuachana na wanawake zake sasa hivi ni kwamba kwanza, mkiwa kwenye mahusiano, zikifikia kipindi cha kuachana, inatoka nyimbo fulani hivi kakuweka mle ndani, kama ambavyo amewahi mweka bibie Zari kwenye Yena, Yena ikaenda ikasumbua, afu ndo akapigwa chini. Amewahi kumweka bibie Wema kwenye wimbo mmoja ulikuwa unaitwa Moyo Wangu, kipindi hicho ulisumbua sana ule wimbo, afu zikaenda siku kadhaa akampiga chini pia. Vivyo vivyo baadaye tena alikuja akamweka bibie Tanasha kwenye Salome, akaendaenda akampiga chini. So this time tunaona amepiga kitu fulani na bibie Tanasha kinaitwa Gere. Baada ya Gere kimefika kigere tu, watu wamepigana chini. So mrembo mwingine anayekuja this time, to stay tuned, tusubiri ngoma itatoka, watu wataunfollowliana kama kawaida yao, afu vitu vitaenda kama ambavyo vimepangwa. Lakini kitu kikubwa cha kuzingatia ni kwamba bibie Hamisa Mobetto amekubali na amesema kwamba hana mpango huo, na wote mliokuwa mnategemea, kwa sababu baada ya Diamond Platnumz kwa sasa kuonekana yuko single, watu wengi kwa wanawaza kwamba inawezekana Hamisa anaenda kujiweka pale na vitu kama vile pale, lakini Hamisa kashawaambia.
Ukweli ni kwamba hana mpango huo na hawezi kurudiana na Bwana Chibu. So Hamisa anaendelea na maisha yake, lakini amekubali kwamba hamzuii Bwana Chibu kwenda kumsalimia mtoto wake wala kuonana na mtoto wake. Habari za kukumbushia viporo na vitu vingine kama hivyo hapo sisi havituhusu. Hii ni Bongo Connect, enemy inaitwa Samba.